Video hii hapa ikimuonyesha Spika Ndugai akipata chanjo sambamba na picha mbalimbali akiwa jijini.
Mwanzoni alipozungumza mimi niona kama hoja vile, niona kama ni hoja kwa sababu alikuwa anazungumza kwa nguvu vibrant. Nikamtumia na message nikamwambia this is Ndugai I know, kwamba Ndugai nayemjua ndio anasemaga. Nikamtumia this is Ndugai I know. Akaniambia mtani, naumwa, nimechanja lakini mimi naumwa. Nikamwambia mtani, hautakufa mpaka tumalize safari, maana yake tufike 2025.
Hapana rafiki kama Yesu.
Hayuko, hayuko
Hapana mpozi kama Yesu.
duniani na mbinguni, yu pekee.
Oh, hapana rafiki kama Yesu.
Kwa wazungu na Wachina, Ulaya,
Hapana mpozi kama Yesu.
katikati ya wafalume, katikati ya watawala, Baba ni Yesu ndiye ajuaye matatizo yetu, ndiye awezaye kutuongoza hata tusijute mwisho wa maisha yetu. Hapana rafiki, hapana mpenzi, hapana switi, hapana barafu wa moyo, hapana kama Yesu. Yesu ndiye kiongozi mwema ambaye anajua shida zetu, aweza kutuongoza ili baadaye tusizigonge, baadaye tusijute. Hayupo, hayupo, hayupo. Alimwene Ntiba, alimwene Tata, alimwene. Hapana, hapana rafiki mwingine, hapana rafiki mwingine kama Yesu. Yu pekee, yu pekee Baba, hayupo. Hapana mchungaji wa kweli, hapana tabibu wa karibu kama yeye. Yu pekee, yu pekee Baba, yu pekee Baba, hayuko, narudia tena, hayuko, hapana, hayuko rafiki kama Yesu. Yu pekee Baba, yu pekee Yawe. Oh.
Hey, mwanaume au mke aweza kuwa rafiki kama Yesu? Hapana. Hata kama nakuita sweet au baby, hapana. Je, mama yako baba yako aweza kuwa rafiki kama Yesu? Hapana. Hata kama amekulea kwa changamoto, bado sio rafiki kama Yesu. Je, watoto wako ama ndugu zako waweza kuwa rafiki kama Yesu? Hapana. Rafiki wa kweli. Je, wataalamu waweza kukukinga na kukuponya kama Yesu? Hapana.